Yaani nilikuwa naona dalili za kushindwa ila nimeshindwa. Sio tena dalili kwa kweli.
Kwani
Ah, yule bwana hakufai. Yule hakufai. Shemeji, mpenzi uliochagua wewe dadangu, hamuendani hata kidogo.
God have mercy upon us.
Hakufai. Wewe umechagua lijibaba jumba. Wewe mwanaume kaa nyumba. Sasa ulikuwa uone?
wewe unanichekesha sana. Wewe nakuhusu nini?
Ah,
Wewe inakuhusu nini?
yaani ongee tu ukweli, yule bwana hakufai. Na sijui mlikutana kwenye mashindano ya kula.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hiyo sister, umefikiria kweli hata budget tu ya msosi kweli umeifikiria?
Unatoa wewe.
Hata kama sitoi mimi, lile bwana heavy bwana. Ah,
Wewe inakuhusu nini?
ah. Sister, mimi nakuonea huruma hata wewe.
Inakuhusu nini?
Kweli twage tunatoka mtaani huko tunaongelewa. Kisikia kipipa, bigi minyama. Shemeji yake mimi sitaki mimi kuongelewa hayo maneno. Mimi nionekane nina shemeji kipipa.
Sio kiwa jamani. Wewe inakuhusu nini? Si maisha yangu mimi, maisha yako kwa wewe.
Tuongee ukweli bwana, mtakuja mtatuletea kina anko Masang'ong, kina Sang'ong, Samwong, Samnini sijui mtatuletea. Yule wa Kichina alikuwa anapigana pigana kinene hivi. Ndio mnatuletea watu kama hao.
Wewe unachanganyikiwa. Acha bangi hazikufai.
Sister, hizi sio bangi.
Acha nakwambia. Kama ndo umeanza, acha. Hazikufai. Yaani hazikufai kabisa. Sijui hata unaongelea nini yani.
Sister,
Kipipa, bigi, wewe anakuhusu nini? Sio kwangu mimi. Mimi ndo nimemchagua. Wewe inakuhusu nini? Katafute na wewe wako wako kimodo. Kila mtu aishi maisha yake. Yamekushinda, tambaa mbele.
wewe tena, wewe tena, wewe tena.
So nipangie maisha. Sitaki kupangiwa maisha. Kila mtu ana maisha yake. Ndio maana ukishakuwa mtu mzima hata mzazi yenyewe hakufuatilii kwenye maisha yako. Lakini ukiwa hujavuka miaka 18, uko wapi? Hujarudi. Sasa hivi nani anaulizwa karudi hajarudi? Nani? Upo haupo? Nani anaulizwa?
Unajua mtu anaweza akawa anakuonea huruma akaona vibaya.
Sana sana mzazi akikupigia simu anakuuliza hali. Sitaki kufatwa fatwa. Sitaki kufatwa fatwa. Mimi nimeshukuru.
Sister, zama mtu anaweza akawa anakuonea huruma ujue. Mtu anaweza akawa anakuonea huruma ujue.
Nimeshukuru nina ndugu mwanaume, sina ndugu mwanamke tukawa tunagombana. Sasa wewe unaanza mambo yako. Mimi sitaki kugombana gombana.
Wewe tena.
Sitaki kugombana gombana.
Mimi nakuonea huruma sister yangu na huo mwili. Kweli shepu yote hiyo nzuri hivyo dadangu nzuri hivyo naenda kumtupia yule bwana yule.
Unanivunjia heshima.
Asikuvunjie heshima, nakwambia ukweli bwana. Ah ah. Wewe usiambiwe ukweli. Kwa hiyo ukiambiwa ukweli unanuna.
Upi?
Wako ile bwana lijinene litakuja lije likuvunje. Wewe likikuvunja lile minyama yote ile.
Una uhakika? Atanivunja mimi. Una uhakika?
Wewe mtu kwenye bajaji hawezi kuingia hivi wima wima. Kwenye bajaji hivi nimejaribisha tu kukaa siti moja na yeye nimeshindwa. Mtu ananibana. Kibajaji tu tumekaa wawili siti za nyuma ananibana. Wewe ukikaa naye si anakuvunja yule we sister.
Sema mimi, sio wewe, mimi.
Ah bwana.
Sawa, mimi. Elewa neno mimi. Kwa hiyo sitaki.
Sister.
Narudia tena. Sina maneno mengi ya kukwambia. Nisije nikakuvunja heshima bure, na sitaki kuvunja heshima. Sitaki kukuambia maneno ya ovyo. Unanijua.
Haya, kuna vitu vingine maage mnawafikiria hata wazazi mnawaonea huruma.
Nadhani unanijua.
Vitu vingine hata wazazi mnawaonea huruma. Kweli mzazi kakugharamikia, kakutunza, kakulea, uruje uvunjike tu kwa sababu ya mambo ya kijinga. Eti kisa
Mbona ugali wake unakula usemi kwenye kula? Mbona kwenye kula usemi unakula tu vizuri?
mimi mwanawe nina haki.
Dada, nataka wali samaki. Dada, nataka wali samaki. Mbona wali samaki unajua kuutaja tena unauwekea oda?
Sasa mimi si ndugu yako sasa.
Sasa
Unaninyanyapaa tena.
na kunyanya, wewe mbona unataka kumnyanyapaa? Unamsema sasa hizi. Mbona unataka kumnyanyapaa?
Kwa
Basi akija mimi nitamwambia.
mimi mwambie yule mimi simuogopi kuhusu unene. Kwani mimi sio mnene yule? Yule sio mnene.
Unene wake wewe unene wake unakukera nini?
Ah,
Niambie hii swali hilo moja tu, unene wake wewe unakukera nini? Unambeba.
apungue, apungue yule bwana.
Lazima kupungua.
Huyo bwana kajaa mafuta mafuta tu.
Mimi nataka kuona hicho kinyago chako kile. Mbona ukileta hicho kinyago chako nyumbani?
Ah,
Unaongea nacho tu kwenye simu. Koko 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 koko.
Mbona ukieti hicho kinyago nyumbani tukione?
Unasema nini wewe? Wewe unataka kufananishe
Mapengo nipishe.
yaani katika mawifi
Sasa na wewe kachukua kidege Joni.
wewe wifi umepata kiwifi fulani,
Mbona hata picha hata siku moja ujue kunionyesha.
wewe tena
Nionyeshe picha nimuone.
niache mtaasisi nikae nitulie. Mimi siwezi nikaleta tipwatipwa nyumbani, tipwatipwa kabisa ile nikaleta eti ndo nasubiri hiyo siku hiyo unaenda kumtambulisha nyumbani, naisubiri.
Tumuone. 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 Huo Malkia Elizabeth.
Ah, pisi kweli, pisi kweli kabisa, ile ni pisi na nusu.
Nini? PC. Mabuza. Wewe unataka kuchekesha. Kwa pisi. Pisi wewe unajua wewe. Pisi kwanza ina hela. Pisi ina gari. Sio pisi pisi jina tu kwa sababu ya uzuri. Pisi mtu unakuwa na money, money, money.
Wewe sister, ngoja nikwambie kitu cha kweli, kitu kinachostahiki. Yule bwana ile mwili unaloliona lile na hivi vihela ambavyo unaona anakupakupa saizi, sio kwamba ndo maisha yake yako sawa hivi ya reality yamenyoka. Nakwambia ukweli, yule anatafuta pakufia yule, ule mwili unaenda kufa, anatafuta kwa kufia, sio mzee.
Na tumieni. Tukwambia mzee, tukwambia mzee.
Yale mafuta mafuta, kwanza sidhani hata kama anapumua vizuri.
Akifa si anazikwa au tatizo liko wapi?
Unaenda kuwa mjane,
Mjane wa nini? Hi?
akifa unakuwa nani?
Sasa eda ishi. Ukiisha eda unaolewa kama mwanamume tu. Mke wake akifa anaoa hata kesho yake. Kwanza nyinyi ndio mmepana nini? Sisi tunakaa eda, nikimaliza eda naolewa na mtu mwingine. Tatizo liko wapi? Wewe usitaki kunipangia maisha. Nivunje heshima sitaki. Tutagombana mwaka. Tutagombana.
Tukiongea ukweli unakuwa ugomvi, tukiongea ukweli unakuwa ugomvi.
Tutagombana nakwambia. Unanijua.
Wanatoka huko naacha kutuletea watu mabisho, unatuletea libigi litukunyema minyamanyama.
Wewe bisho anakusaidia nini? Wewe wa kwako.
Ah,
Mimi si ndo nalala naye. Unalala naye wewe? Eh, huu vipi kachanganyikiwa nini? Wewe unaacha kwenda kutafuta kazi huko ukatuletea na sisi kuku tukala, unaanza kunipangia mimi maisha, unanipangia mimi maisha, utaniweza? Eh?
mimi sikupangii maisha na kuonea huruma.
Unanipangia maisha, huwezi kuniambia mimi nikachukua mabisho. Wewe bisho wa nini?
Kwa hiyo ile linyamanyama ndio umelielewa.
Wewe mimi bisho wa nini?
Kitu hata ukitoka nacho ukiongozana nacho unaona kabisa reality. Hata ukipata anko unaona kabisa kianko fulani.
Reality wewe kusaidia nini kwenye maisha yako? Maendeleo ya maisha ndo kila kitu, so reality, so fashion. Mimi siwi na mwanamume kwa sababu ya fashion. Mimi nakuwa na mwanamume kwa sababu ya malengo yangu. Tena malengo yangu mimi ndo malengo yako wewe. Wewe ungo kuona chochote, wewe ungo kuona leta hapa.
Sister, wale watu wanene wale sio wa kufanyia malengo, wale watu wanene, mimi nakwambia ukweli kabisa, wale watu wanene wale.
Kwa mimi nikataa hela.
Ah, sasa hapo kumbe ukisema toka mwanzo, wewe ungesema mimi ningekuwa nalopoka hivyo. Sister, zama 5,000 basi.
Katafute kazi ya kufanya.